Acha nimshukuru Mungu kadogo tu, 1 minute nimshukuru, tuanze naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema asante Bwana. Uko Mungu na utabakia Mungu Papa. Ninakushukuru Baba kwa neema yako, ninakushukuru kwa ulinzi wako ulionilinda kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Umelinda huu mama mwenye iko hapa, umelinda huu dada iko hapa Baba kuanzia asubuhi. Baba, tunakushukuru kwa kulinda familia zetu zote Papa. Tulikutanana na mambo mengi, umetulinda kwa mengi sana Papa. Umetupigania yenye tuliona na yenye hatukuona Papa. Umetupigania Papa, ukapigania watoto wetu Baba, walienda kwa masomo wakarudia, walienda kwa makazi wakarudia. Baba, tunakushukuru kwa maana ulisema nikiwa upande wenu hakuna atakayekuwa juu yenu. Baba, tunashukuru kwa ulinzi wako na tunakushukuru kwa kila wote ule mwenye kuna uhai siku ya leo Baba. Tunasema asante Papa. Ona tunakuja mbele zako Papa, tunashuka tena mbele ya miguu yako, tunasema Baba, tusamee, uturehemu Baba, tuko wenye dhambi. Ni mangapi tumetenda kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Baba, tuoshe, tutakase Baba, mara tusini waasi. Tumeshafanya mengi yasiyokupendeza, tumefanya mengi yasiyokuwa ya kwako Papa. Baba, tusamee Baba, tuhurumie, tuoshe Baba, tutakase kwa damu yako. Tuoshe Bwana, tuoshe Bwana, ili tuweze kukaribia kiti cha neema Bwana. Tusamee Bwana, turehemu. Samee huyu mama, samee huyu dada, asamee Papa, samee kikinywa changu Papa, kilishanena mengi kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Baba, takasa kikinywa kinataka kusema neno lako, kinataka kusema jina lako ndani ya kinywa changu. Baba, takasa na damu yako. Kitakase Baba, uweze kukitumia. Acha maneno mengi sana ndani ya kinywa hiki Papa. Achilia maneno yako ndani ya kinywa hiki Bwana, niweze kusema mbele ya watoto wako. Baba yangu, tunahitaji kusikia kwako, tunahitaji kujifunza kwako magharibi ya leo. Sema nasi Bwana, sema na huyu dada, sema na huyu mama, sema na huyu dada, sema nami magharibi ya leo Papa. Tunahitaji kusikia sauti yako siku ya leo. Unasema nini magharibi ya leo Papa? Unasema nini juu ya watoto wako? Unasema nini juu ya ulimwengu? Unasema nini Papa? Tunakushukuru Baba kwa maana utakuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu, onekana mahali hapa, unitie nguvu Baba, maana sitaweza mimi peke. Nahitaji uwezo wako, ninahitaji nguvu zako Baba, niwezeshe, nitie nguvu Bwana. Sitaki kusema katika mwili, sitaki kufundisha katika mwili Bwana, ninataka kufundisha katika roho. Nionekanie mfalme wa amani, nionekanie jemadari, niwezeshe Bwana, sitaweza mie peke Baba. Fundisha watoto wako, fundisha huu mama, fundisha huu kaka, fundisha huu dada Baba, utufunze si wote tuko hapa Bwana. Tunakushukuru Baba kwa maana utakuwa pamoja nasi. Kisio kwa mapenzi yako katika video hii tunakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Video hii tunaifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Chochote kile kisio kwa mapenzi yako kisifikie video hii. Wote atakapogusa hii video Papa, akutanane na moto wako, akutanane na damu yako Yesu Kristo. Funika huyu mama, unifunike na mimi hapa mahali hapa Papa, tufunike na damu yako, tuweze kusikia neno lako, tuweze kufata neno lako, tuweze kutega masikio katika neno lako. Basi Baba, tunakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nasi. Baba, anza na sisi na umalize na sisi Papa. Tutasema asante kwa maana uko Mungu na utabakia Mungu. Baba yetu, tunaomba machache haya kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Amen, amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Amen, amen, watoto ya Mungu. Leo nataka kuanza na maono yenye nilipata ilikuwa njole nitaka kusema ile last week sikuisemaka, lakini mbele ya kufundisha ninataka kuleta maono yenye nilipewa. Na maono yenye nilipewa sio kusema nilipewa maono moya tu, hapana. Niko na maono hii kae hii ni ya maono tu hii. Hii kae yote ni ya maono yote yenye naonaka, hii mafe yote iko hapa, hii yote mnaona hapa yote. Sasa nakaka naangalia na chagula, sio kila maono yenye mimi napata nitasema. Kuko yenye mimi nakuwa na chagula, njoo hapa mnaona niko naangalia angalia, niko naangalia date juu naandikaka na date ya nisikie kusema yenye singepasha kuongea, ya napasha ongea, napasha kusema maono enye nilipata enye tatusaidia mie na weye, ya nisikie kusema enye haiko. Ya niko na maono ya kwanza yenye nilionaka le 17 mwezi wa kwanza, le 17 mwezi wa kwanza 2023, njo yenye nitaanzia yako. Na niko na ingine, ya le 16, ya le 16 maana 16 maana Mungu wangu, le 16 mwezi wa kwanza maana le 16 janvier 2023.
Hizi ni maono mbili zenye nataka kupatia batoto ya Mungu. Hizi zingine zenye niko hapa nazo ni za batu. Ya, ni za batu zenye napasha kupatia wenye nazo, siwezi kuwasemea hapa. Napasha kuwapigia masimu niwapatie maonyo yao wenye Mungu anaendelea kuwaonya. Mungu anaendelea kuonya watoto yake. Mungu akikuonya anakupenda. Mungu akikuonya anakupenda. Aseme ni wapendao ninawaonya. Yes. Na ndio maana iko na watoto yake wenye anaonya. Ukiona Mungu anakukokota masikio anakupenda. Hapendi upotee. Lakini batu hawapendi kuonyewa. Batu hawapendi wabaonye. Wakikwambia Mungu anasema ni hivi ni hivi, unasirika, unaona mubaya. Na anasema tutasoma vesi iko hapa. Bale batu wote wenye wanakatala maonyo. Mbo, mimi naenda kuanza hii maono ya kwanza mbele ya kufundisha. Ninaanza maono ya le 17 janvier 2023. Ya nitaisema gisi inaandikiwa, sitaongeza wala sitapunguza. Kwa maana neno la Mungu linasema tusiongeze wala tusipunguze. Nitasema gisi niliyoiona. Ni maono ya siku ya mwisho. Hapa hakuna maono enye niliona utapata nyumba, utapata gari, utapata mariage. Juu njo business yenye iko leo kwa hii dunia ya leo. Juu batu bakupende, unakia kusema Mungu alisema na Mungu akusema. Juu batu bakupende bakufurahie kama uko mtu mzuri, unapakala batu mafuta. Sasa business ya Mungu, ile siku nilisemaka business ya Mungu anatafuta batu bamurudirie. Business ya Mungu anataka nafsi za watoto yake zimurudirie. Njo business ya Mungu. Mungu hana business ingine kwa mwanadamu. Anataka batoto bamurudirie, kwa maana anakuwa munjia. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Hii maono yenye Mungu iko ananionyesha ni maono ya unyakuo kila wakati. Turi ya kwanza mu 2001 alinionyesha unyakuo. Hii ingine alinionyesha le 17 janvier 2023, ingine akanionyesha le 16 janvier 2023 ndio yenye alinionyesha. Sasa hii yote ni maono ya kunyakua kanisa, ni ya unyakuo wa kanisa, watoto ya Mungu. Tuko tunalalamika kila siku, watoto Yesu anakuya, batu wanakatala. Batu wanakatala, na haiko mie peke njo niko naoneshewa maono za hivi. Ni batu bengi sana, kila kabila, kila lugha, dunia yote. Maana Mungu anasema anataka kila mtu asikie. Na njo maana anajikaza kupita mukila lugha na kila kabila, bazungu kama beusi, iko anaonesha batu unyakuo wake, iko anaonesha batu kuja kwake, na mambo yote yanataka kuwa, iko anaonesha batu. Mi batu banapuuzia, batu abapendi kusikia. Batu abapendi kusikia. Lakini si tutakuwa tunasema tu, hatutachoka. Usirike, usisirike, ufurahi, usifurahi, hatutakosa kusema venye Mungu anapenda tuseme. Hatutasema maneno yetu, tutasema maneno enye Mungu anataka tuseme. Kwa maana business yake anataka batumishi ya Mungu tubarudishie, babebe Mungu nafsi za watoto yake. Njo business yake. Hana business ya mafundisho ya leo utabarikiwa, utapata. Walikuwa wanakucheka, unataka barikiwa. Walikuwa wanakucheka hauna ndoa, unataka pata ndoa. Walikuwa wanakucheka uzalake, unataka zala. Walikuwa wanakucheka wewe uko hivi na hivi, hivi na hivi. Batu business, maisha, mahubiri ya leo inakuwa ni mabitu tu ya maisha vya mwili, vya mwili. Mungu hana business na vitu vya mwili. Mungu iko na business vya kiroho, kwa maana iko anaona kwenye tunataka enda, iko anaona kwenye tunataka kwenda, na ndio maana iko anafunulia batu bengi sana maono ya kuleta batoto kwake, nafsi kwake. Nani mwonesha sikia anapita pale anasema Mungu alinionyesha kwa makabila zote zenye mko mnafuata mavideo ya kila modeli, alinionyesha dunia batu wanataka kutajirika. Dunia batu wote wanataka kuuza manyumba.
Hii mwaka Mungu alituonesha batu wote wanataka kuwa hivi, batu wote wanataka kufanya mariage, batu wote wanataka kuuza magari. Hiyo maprofesi haisikie, isipokuwa kule kwa nabii ba uongo njo biko banaleta. Banabii ba uongo kazi yao ni kuleta maprofesi za bongo, maprofesi za maisha, maprofesi za maisha tu ya kimwili. Siye business yenye Mungu alitupatia. Kila mtu yuko na misio yenye Mungu alimupa. Mie misio yangu yenye niko nayo bantu, kila siku mimi nasemaka misio yangu yenye Mungu alipenda leo anitie hapa, kanifanya gisi niko. Misio yake alinitia hapa ni misio ya kufanya nini? Ya kutubu, ya kumurudiria, ya kuambia dunia tutubu tumurudirie. Alianzia kwangu mie. Mie kwanza alianzia kwangu. Mbele ya kunituma mie nianze lalamika, alinianzia mie, akanambia utatubu. Utubu njo wenye mie nakuwa munjia. Kweli batoto ya Mungu, inabambia ni kweli. Nabambia ni kweli. Nilianziwa kwa mie nitubu. Nitubu ndani na nje. Masiri zote nilikuwa nafichika, nizitoe nje. Maki kutubu ya kweli kweli, hapana kutubu nusu na ingine unafichika. Kutubu ya kweli, hata kama niliuaka, hata kama nilitoaka mimba 50, hata kama nilifanyaka nini, unatubu ya kweli kweli, ili Mungu aweze kufanya makao ndani mwako. Ukitubu nusu, unasikia haya. Ndio maana niko nasema tatoa témoignage yangu bila kufichika hata kitu. Nataka dunia yote isikie haya yangu. Nataka dunia yote, juu watu wanasemaka wewe usikie haya kutubu ya hivi mbele ya dunia mzima. Hivi alikuwa ya kusemea kumtandao, mimi ndabisemea kumtandao juu watu bote banione gisi nilikuwa mtu gani. Ile haya yangu watu wanaambia au usikie haya. Acha haya yangu ikuwe sifa kwa Bwana. Acha haya yenye mimi nitapata imurudirie Mungu, imurudishie Mungu utukufu. Haya yangu imurudishie Mungu utukufu. Na ndio maana wakati nilitubu, nilitubu bila kufichika lolote. Nilisema yangu yote enye sikukuwa na yua, enye sikusema maana yake, enye sikuongea kusema maana yake sijue. Namwambia Baba, njoo yangu yote ile, kama kuko vingine siyue. Paka ye peka anakwambia bile venye ujue basi. Juu Mungu anajua kama unasahabu wala usahabu. Yeye anajua, anajua nia zetu, anajua kila kitu. Kama ulitubu nusu, anajua. Kama ulitubu vingine, sasa hivi ni vya haya hivi, siwezi visema mbele ya watu. Bataniona kumbe nilikuwa bandi, kumbe nilikuwa karashika, kumbe nilikuwa mbaraga, kumbe nilikuwa muuaji, kumbe nilikuwa mvuta bangi. Unafichika, unakamata bule wa kutubu wa laini laini. Mungu iko anaona. Mungu anataka mtu atubu kweli kweli, ya kutoka ndani ya moyo wake. Ukiona mtu yuko anatubu anafichika vingine, hivi nasikia haya, hivi watu wasiyue, Mungu tu ndio abiyue. Maana yake pale hauyakubali. Acha upate haya. Acha batu bakuseme, ye, kumbe huyu mama alikuwa kikoyozi. Kumbe huyu mama alikuwa mvuta bangi. Kumbe huyu mama alikuwa hivi na hivi, na utukufu kuna murudiria. Haya yangu inamrudishia Mungu utukufu. Mimi napata haya, Mungu utukufu. Mimi napata haya, watu wananizomea, utukufu namrudiria Mungu. Ndio gesi Mungu anapenda. Acha haya yangu ikuwe sifa kwa Bwana. Kwa maana niko serious na kazi ya Mungu. Niko serious kwa maana ninajua kwenye alinitoa. Alinitoa mbali. Na ndio maana sina haya kwake. Nitasema yote dunia mzima. Mtamuyo mama aliniona alikuwa nani. Nataka haya yangu imrudishie Mungu tukufu. Yes. Mungu anisaidie, atanitia nguvu ili niweze na kumpatisha shetani haya. Niko serious na kazi ya Mungu. Niko serious maana yake sitarudi. Mliona titre niandika pale, hatari ya kurudi nyuma. Ndio masomo yetu ya siku ya leo. Hatari ya kurudi nyuma. Hatari ya kurudi nyuma. Acha niseme kwanza maono niliona, nisianze ongea mengi. Mama aliniona akianza ongea hapa, nitamaliza asubuhi. Maono ya kwanza enye niliona le 17 mwezi wa kwanza 2023. Nilikuwa natoka kunyumba, nilijiona niko natoka kunyumba. Kutoka kunyumba hii utaiona iko bure bure, haina maana sana, utaona ni ya bure, lakini Nishakuonyesha kwa kumazabau dada, tutaongea. Yeah, unasikia maono ya kwanza enye niliona haiko ya mrefu, ni kafupi tu. Me mtoto wa Mungu anapasha kusikia neno la Mungu na nichukulia uzito. Mie nilijiona, ilikuwa le 17, nilijiona mi natoka kunyumba, nakamata sakoshi yangu, mi naenda kukazi. Sa nilitoka mi naenda kukazi, na kukazi kwenye nilikuwa naenda ni kukazi mwa nilikuwa natumikaka zamani, situmikake tena kule, nilikuwa tumika kwa Amazon. Kule kwa Amazon kwenye nilikuwa nilitumika nishakatoka kule, lakini nilikajikuta niko naenda kule kule kwa Amazon na nishaka acha ile kazi kule, niko na saka me yangu, mi natoka mi naenda kule kule kunani kule kwa Amazon kukazi. Kisha nilikuwa navala pantalo, nilikuwa navala pantalo wakati nilikuwa naenda kule kukazi kule kwa Amazon. Nikajikuta mi nafika mule mukampani orke pale kwa Amazon pale kukampani kwenye nilikuwa natumikaka habakatazaki mtu kuvala gisi anataka. Na wakati nilikuwa natumika pale kwa Amazon hakuna siku nilivalaka pantalo hata siku moya. Manake pale kwa Amazon, ile kampani ya Amazon, ukipenda unakiwa unavala hata nguo ya chini, kama utavala kaleso, kama utavala nini, kama utavala buchi, ile kampani iko sans souci, habajali kama utakiwa unavala gisi mama yako alikuumbaka, banataka tu watumike kazi yao. Njo maana tu nilipendaka ile kazi ya pale kwa Amazon juu ya abakokuwa bana oblige pantalo. Nikatoka nikajiona mwa ile usiku me navala pantalo, mi naenda kwa Amazon kukazi. Sasa nilifika mule mwa Amazon mukazi, nikasababu kuclock, nikasababu kuclock, naweza kuclock mwanasikia, nikasababu kusaini juu niingie na nishaingia mukampani, nikasema nitoke sasa juu fasi ya kucloquer ilikuwa sa vile inje, me nilikuwa nishakuwa mukazi. Nikasema mi naingia mukampani na sababu kucloquer. Kila mtu nawaza mingi bila bafikiaka mumakazi koko sio naingia mukazi juu ya kuchelewa, unaweza usha cloquer na kucloquer. Na mimi sasa niliingia mule nikajikuta sikucloquer, nikasema nitafanya nini? Nirudie tu. Mie nikarudia. Ile kurudia niende sasa nje kucloquer. Njo nikajiona kama mimi navala pantalo, nikasema mbona mimi navala pantalo banduku? Mimi navala pantalo umu na umu abavalake pantalo. Mbona mwa hii kampani abavalake pantalo? Mbona mwa hii kampani abavalake pantalo? Sijue kama mutaweza kunielewa. Mi naweza ona hii maono, me sitaweza jua kuifasiria. Kuko venye mi nawezaka kujifasiria mipeke na vingine sitaweza. Siwezi jua vyote. Mwenye atanisaidia akisikia atanifasiria. Juu atara mie nilibiona hivi lakini sikuelewa maana yake nini ya hii yenye niliona. Nikajikuta mwa hiyo kampani. Ilikuwa kampani ya munene kabisa. Naweza mtu anaya muna ya kampani ya Amazon gisi inakuwa munene sana. Nikajikuta nikasema sabi narudia, nataka kucloquer nirudie. Nafika pale kwenye nitacloquer. Nafika pale nje nasema mbona mie nakera vala pantalo umu mu kampani na hii kampani abavalake pantalo. Mwa hii kampani habavalake pantalo. Aye mimi nakia navala pantalo. Pale pale nikasikia roho inanambia nirudie kunyumba. Imagine nilishachelewa mukazi. Kisha kuchelewa mukazi, batu walishaanza kazi, mi natoka naenda kusinye juu nirudie kutumika na batu walishaanza tumika. Lakini sasa nilifika pale kumulango nikajikuta mi navala pantalo. Mesa niliingia sikuona mi navala pantalo. Mesa nilitoka njo nikaona mi navala pantalo. Nikasema sasa hii pantalo yenye mi navala na mwai kazi na hapa mwai kampani abavalake pantalo. Nifanye nini? Ngoja nirudie kunyumba. Batoto yetu. Ngoja nirudie kunyumba. Ile kusema nirudie kunyumba, sikujali kama nachelewa wala siachelewa. Mie ule mbio kunyumba. Sikukuwa na gari, nikaenda na migulu. Imagine, nikaenda nakimbia kunyumba na migulu. Nikaacha na gari kuparkingi. Na gari niliacha kuparkingi. Mi mtu mwenye nilikia na gari naiacha pale na sababu hata kama nilikia na gari mi nakimbia kunyumba. Ile kukimbia nikakimbia nikakimbia nikaona najikimbia nikaona mi nakimbia nikafika kunyumba. Ile kufika tu kunyumba nikaingia paka mshamba hapo niko mbio nini? Nivale jupe yangu wala nivale kanzu nirudie mukazi. Mi kufika tu mushambre yangu, batoto ya Mungu, kufika mule mushambre yangu benye niliona mule, sijui kama mutanielewa benye niko nasema. Kufika mule mushambre yangu, batoto yangu, mi nafika sasa nikamate sakoshi, manguo naitiaka mugarderobe, naitia mumaporte manto, lakini ile saa nikaona manguo iko muvalize, nikakutana manguo yangu iko muvalize. Sasa nikutana manguo iko muvalize, nikasema sasa ngoja nikamate valise, akili ya kusema nataka niko na manguo ingine iko mugarderobe hakuna. Nikakamata ile valise, njo mimi naanza kamata sasa valise nifungule. Nikamate amo nguo ingine nivale nirudie kwa kazi. Mimi ile kukamata valise, niko nasema nifungule, iko inaniponyoka mu mikono. Nataka kufungula valise wapi? Nataka kufungula valise wapi? Nataka kufungula valise mpaka saa bikanishinda kuifungula. Nikasema hata nifanye nini? Mwa ile dakika kidogo, batoto ya Mungu, benye niliona mule mushambre yangu, nikaona pale kwenye nilikuwa nasimama mushambre pale pale bulongo bunaanza pasuka. Batoto ya Mungu, batoto ya Mungu, niko nabambia benye niliona, nilisema sitaongeza wala sitapunguza. Mule mule mushambre yangu bulongo bukaanza pasuka, bulongo bunaanza achana. Sa ile kuachana ikakuwa matundu. Unaona matundu, matundu, matundu chumba yote, matundu, matundu chumba yote. Na mwa ile matundu, matundu chumba yote, mie nasema Yesu nakufa. Matundu, matundu nyumba yote inaanza bomoka hivi matundu. Mwa ile matundu mulikuwa munatoka moto. Mwa ile matundu, matundu mulikuwa munatoka moto. Unajua rangi ya moto ilikuwa inatoka mule. Sijui kama ushakaona purple. Maana purple ndasema ni rangi gani? Papo ndaisema papo ni rangi gani banduku? Papo ni mauve, ndasema mauve mu français. Mauve, moto ya mauve, ile moto ya volcan. Moto ya volcan inachangiwa amo mauve, inachangiwa amo jaune na rouge. Ile moto ilikuwa ya hiyo marangi hiyo. Moto mwe ya ajabu ile ya volcan ndio kinatoka mwa ile matundu mule mchumba yangu. Nikasema Mungu wangu, kwenye mimi nataka kukanyanga panapasuka. Kwenye mimi nataka kukanyanga panapasuka. Moto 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 moto. Nasema Mungu wangu, nikakokota valise nitokee nje. Ile kutokea kusema nitokee nje na valise. Nakutana pale nje nako mungini muzima batu kumbe biko wanalalamika. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Haleluya. Haleluya. Pale inje hapakukuwa hata fasi moya ya kukanyangia. Bulongo bulikuwa bunapasuka pasuka tu na moto iko inatoka inje fasi yote. Fasi yote hakuna fasi ya kukanyangia batoto ya Mungu. Moto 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 moto, na mimi natoka nje nakutana na watu wamwa biko wanakimbia, batu wengine banaenda huku bakanyange wapi? Kila fasi kuko moto, kila fasi kuko moto, hakuna fasi ya kukanyanga. Kuna kanyanga panapasuka, kwenye unakanyanga panapasuka, manake mungini yote ikapasuka pasuka, na gisi ilikuwa inapasuka, moto ulikuwa unatoka mule. Lakini sauti tu enye nilisikia ni ile sauti ya kusema Yesu anakuya. Banduku, na njo gisi niliandika banduku, na njo gisi niliandika Yesu anakuya, Yesu anakuya. Kisha pale sa kidogo kwenye nilikuwa sa mwenye mimi nakimbilia, nikakutana kule basoda. Basoda ba mingi biko kumustari. Tena habakukuwa basoda benye balishakutana basoda. Basoda benye bamupya biko banajiandikisha kwenda mukisoda. Biko kumustari na banamuke, na bafie, na bababa, bote balikuwa kumustari. Bote balikuwa kumustari biko banaandikishiwa kwenda kubusoda, na njo kisi biko wanabapatia mabunduki. Kila mwenye kumustari wanampa bunduki. Mwenye anajiandikisha jina pale pale wanampa bunduki. Hapakuwa banangoya aseme wewe utafanya formation, hakuna vya formation. Kila mwenye anasimama pale, ilikuwa mustari ya mrefu sana. Banaenda wapi? Kuvita. Banaenda kuvita. Niko pale niko naangalia nasema Mungu wangu, Mungu wangu, nini natupata, nini natupata? Na njo gisi batu biko banakimbia, butoto bunakimbia, batu banakimbia huku, batu banakutanana, bengine banaenda huku, bulongo na njo gisi buko bunaenda bunapasuka, bunapasuka. Bale basoda, bale batu benye biko banajiandikisha kwa busoda, abo balikuwa tu kumustari na bafie na bagarso. Nikasema Mungu, na batoto banamuke banaenda kubusoda bote, na njo gisi wanapatia maarme, maarme, maarme.
Mie ule nikatoka pale kwenye nilikuwa. Ndarudia kunyumba, njia ya kunyumba tena sijui kwenye nilitokea na kwenye nilirudilia sikuona. Ile kwanza ile maono ikapita pale. Nikashituka mwa ile maono. Hii ilikuwa ya le 17 ndio nilikuwa nasema. Kuko sasa yenye niliona le 16 juu ilikuwa siku ya kufatana. Ya le 16 ilikuwa, hii ni ya le 17. Hiyo nikalamukia pale. Sijui ilikuwa ni kusema nini. Batoto ya Mungu, tukuwe makini. Unyakuo unakuya. Kuko na mambo inakuya. Ya le 16 enye niliona. Juu njo enye nilianza ya kwanza, ningepasha kwanza ya le 16 nikaanza ya le 17. Ya le 16 hii. Amen, amen. Niache hii. Hii ya le 16 ilikuwa hivi. Hii ya le 16 nilikuwa wapi? Hapa niliandika, sikuandika kwenye nilikuwa, niliandika tu niliona kama kuko kwenye nilikuwa, bwana ndakumbuka tu nilikuwa wapi. Njoo maana kuandika ni lazima tu. Juu hautakumbuka na vya juzi na vya juzi yake. Nilikuwa kujikuta kama nilikuwa wapi? Kuko fasi kwenye nilikuwa. Sasa kule kwenye nilikuwa, nikatoka kwenye nilikuwa hata kuko fasi kwenye sijui kwenye nilikuwa, na sikukuwa mie peke. Tulikuwa na wengine ba mama. Kuko ba mama benye tulikuwa nabo, mimi nakumbuka bale ba mama bawili benye tulikuwa nabo. Bale ba mama benye tulikuwa nabo. Kuko fasi kwenye tulikuwa kama tulikuwa tunaikala kunyumba. Ilikuwa sa vile inje nyumba iko aki tunaikalia kwa inje. Kwa inje ndio tulikuwa tunaikala. Kisha pale nje kwenye tulikuwa tunaikala, tukakutana, umoya bwana akakuya, umoya bwana akakuya kutukuta pale kwenye tulikuwa, akakuya kutuita. Aseme mwe ba mama mukuye mbio, mukuye mbio, mukuye mbio. Basi wakati alituita tukuye mbio, aseme mukuye twende nibaoneshe, twende nibaoneshe. Sasa wakati yenye walisema sie twende nibaoneshe, twende nibaoneshe, tukakimbia na sie kwenda. Sasa tulifika kule mbele mkiwanja kimoya, tukakutana batu bengi, kulikuwa mkutano ya ajabu. Kulikuwa mkutano, batu biko banaimba, batu biko banapiga hii makayamba hii, banapiga ngoma, banapiga makayamba, banapiga makayamba. Sasa kuko mtu mwenye nilikutana pale, nikamkutana Magembe. Sijui kama mnamjua Magembe. Sijui kama kwa mnamjua mtumishi mmoja baba wa Tanzania, jina yake Magembe. Ule baba anakuwa kasa vile na kipara hivi mkichwa, njo mwenye niliona ule baba. Tena inakuwa mara pili bananionyesha ule baba. Ule baba njo tukamkuta pale. Alikuwa naomba kwa ile mkutano. Ilikuwa mkutano ya munene kweli kabisa, mkutano watu biko wanaimba, wanapiga ngoma, makayamba, wanapiga. Kisha ule baba alikuwa pembeni ya mkutano, hakukuwa katikati ya mkutano ya wale watu, alikuwa pembeni iko anaomba. Na wakati alikuwa naomba, batu balikuwa wanasema kwa lugha, batu wanatabiri, na yeye pake ule pastor ule mwenye ule papa ule nani, ule kama njoo nani Magembe, naye alikuwa anasema kwa lugha pale kwenye alikuwa. Njoo ule mtu akatuita akamwambia, huku njoo nilikuwa nabaita, mkuye muikale huku, mkuye huku muone venye biko huku, mimi najua kama na mwe mnapendaka vya hivi, mkuye muone huku. Tukakuya tukakutana pale na sisi tukajua ile mkutano. Wakati tulijua ile mkutano, sauti yenye ilitoka pale kwa mkutano ilikuwa ni sauti kubwa sana, ilitoka pale kusema kama Yesu anakuya. Na njoo gisi niliandika hapa watoto yetu. Batu bakasema Yesu, bakasema Yesu anakuya, Yesu anakuya, Yesu anakuya. Hiyo ni sauti nilisikia, ilikuwa le 16, nikaisikia na le 17, hizo sauti mbili kutokana na hivi vitu venye niliona watoto ya Mungu. Hii ni maono yenye nilipata siku ya le 16 na le 17 ya kusema kama Yesu anakuya. Batoto ya Mungu, yenye iko hapa ingine sitaisema juu ni maono ya watu. Hii ni majina ya watu. Kenye nataka kusema ni hiki, batoto ya Mungu, benye niliona sitaongeza wala sitapunguza juu nikiwa kujipendekeza kwa watu. Nilitaka kuambia hiyo message yenye nilipata, tukue makini sana batoto ya Mungu. Haiko turu ya kwanza niko naoneshewa unyakuo. Haiko turu ya kwanza niko nasikia Yesu anakuya. Yesu anakuya. Yesu anakuya. Batoto ya Mungu tukue makini.
Tukue makini, kwa maana hivi vitu yenye niliona kwanza le 17 ilikuwa ni vitu vya kutisha sana, ilikuwa sa vile tremblement de terre, mungini yote inapasuka pasuka na moto yuko inatoka. Batoto ya Mungu, tukue makini, tukue makini, tunakuwa muda mubaya, tunakuwa wakati mubaya. Na wakati unapata maono, wakati unalamuka asubuhi, unajisikiaka ile maono kama iko sahihi wala haiko sahihi. We peke ndani mwako, kama uko mtoto wa Mungu, unapasha kujua kama hii maono enye unaona ni maono enye iko inapitikana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana watoto ya Mungu nitakwambia tuwe makini, tuwe makini. Yesu anakuya. Yesu anakuya, watoto ya Mungu. Yesu anakuya, Yesu anakuya, Yesu anakuwa mulangoni. Batu tutalia, tutalia na kusaga meno. Batu bangali banapuuzia maneno ya Mungu. Lakini siku inakuya tena, siku ya mubaya sana. Ndio maana tukuwe tayari. Kaka yangu mwenye kunaniangalia, dada yangu mwenye kunaniangalia, ulishakuwa tayari? Ulishakuwa tayari? Ulishakuwa tayari kumambo yote enye tuko tunasikia na batu na batu, mainchi na mainchi? Uko unajitayarisha? Uko unajitayarisha? Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, mama mjakazi, mtumishi wa Mungu, tukuwe tayari. Tulipe madeni ya batu. Kila siku mimi nasemaka watoto ya Mungu,